Lakini baraza la maimamu na wahubiri wa Kiislamu CIPK kaunti ya Taita Taveta sasa linatoa wito kwa serikali kuongeza muda kwa kuanza kwa kafyu kutoka saa 1 hadi saa 3 usiku. Baraza hilo linasema hatua hiyo itatoa nafasi kwa waalimu wa dini kuendeleza sala hasa wakati wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani utakapoanza. Julius Joho anaarifu zaidi.
Niko katika msikiti wa Kariakoo hapa mjini Voi, kaunti ya Taita Taveta, ambapo baraza la maimamu na wahubiri wa dini ya Kiislamu CIPK wanatoa wito kwa serikali ya kitaifa kuweza kuongeza masaa ya kafyu kutoka saa 1 hadi saa 3, wakisema itawapatia nafasi kuweza tu kuangalia masuala ya kidini, hasa jinsi ambavyo watakuwa wanawasiliana na waumini wao. Nimeweza kuongea na Sheikh Abdul Aziz Nuru wa shirika hilo katika kaunti hii, ambaye anatoa wito kwa serikali kuweza kusikia kilio chao, kwani waumini wengi wanaendelea kukosa ibada katika misikiti mbalimbali katika kaunti hii. Sheikh Abdul Aziz Nuru pia akitoa wito kwa serikali kuhakikisha wale waalimu wa dini ya Kiislamu wanapata fedha kidogo kutoka kwa serikali, wakisema tangu madrasa iweze kusimamishwa na serikali wengi hawana kipato, hivyo basi itakuwa vizuri kama watakuwa wanapata kipato kutoka kwa serikali. Hata hivyo, wanasema kwamba kuna haja wa wahubiri wa dini ya Kiislamu kuruhusiwa kutumia njia mbalimbali ikiwemo mitandao, kuona kwamba tu wanawafikia waumini hao mahali popote walipo. Wanasema utumizi wa vifaa kama vile vipaza sauti sawa na mitandao itakuwa afueni, hasa wakati huu ambapo msimu wa Ramadhani utakuwa unaanza hivi karibuni. Julius Joho, runinga ya Citizen, kaunti ya Taita Taveta.